Asante sana watazamaji wa Sembe TV, mnajua ya kwamba tunaomboleza katika hii siku ya leo. Mnajua ya kwamba tulipoteza rais mstaafu Mwai Kibaki aliyekufa katika hii siku ya jana. Nataka niwakaribishe katika kila vipindi katika hii siku ya leo. Kabla hatujaendelea na yale ambayo tumepangia katika hii siku ya leo, nataka nikaribishe Josephat Murara kutoka sehemu za Narok County, Lolgorian Ward, ili akaweza kutuletea yale ambao wananchi wanasema na vile wanakumbuka Rais Mwai Kibaki.
Asante sana, asante sana mtangazaji wangu kutoka huko studio Sembe TV. Kumbuka nimekupata kwa njia iliyo mufti sana. Saa hii tuko katika upande wa Lolgorian Narok County. Watu wako hapa wamejaa, mnaona hapa wanabodaboda wako hapa. Tuka hapa na mzee wetu hapa, na yeye ataweza wajulisha majina yake, atoe rambirambi zake kuhusu marehemu mstaafu Mwai Kibaki, rais wetu wa Kenya.
Asante sana, asante sana. Nasema asante, nashukuru Mungu kwa wakati huu ya asubuhi. Majina yangu naitwa Kokoyo Olemalit. Kwamba tumesikitika sana na kifo ya mzee wetu aliyekuwa rais wa tatu wa Kenya, mzee Emilio Kibaki, ambayo imetokea na imestua sisi kwa wakati ambayo imetokea, tukajua ya kwamba kifo inaweza tokea wakati wowote, na tunamkumbuka sana mzee Kibaki, tunamkumbuka sana kwa yale mambo ambayo ameweza kutenda, na kweli kweli ametenda mambo ambayo imesaidia kwa watu wetu wa Kenya, hasa wana bodaboda. Tulijua ya kwamba pikipiki tulipata sababu ya Kibaki. Tunajua mambo ya mawasiliano kama simu tulipata sababu ya Kibaki. Ni mzee ambayo tunajua ya kwamba alikuwa president ambaye anatosha, na ni president ambayo kweli ametenda mambo yale ambayo hatuwezi kusahau. Jambo lingine ni kwamba kama sio Kibaki, vijana wetu wengi wangekuwa hawana ajira, ingekuwa hawana kazi yeyote ambayo wanafanya, ingekuwa ni wa vijana ambayo wanatembea mitaa bila kazi. Lakini sababu ya matendo yake na kazi yake ni mambo ambayo hatuwezi kusahau na tunamkumbuka sana. Pia Kibaki kwa kupitia mawasiliano ni president ambayo tunakumbuka kupitia mawasiliano, sababu kama sio yeye hatungekuwa na masimu ya mikononi, hatungekuwa na mawasiliano yale ambayo inasaidia watu wetu. Tunashukuru sababu yeye ni mtu ambayo tunaweza kuwa tunakumbuka sana. Kwa hivyo marehemu Kibaki ameenda na tuko hapa kumkumbuka, na kweli tunakumbuka kwa vitendo zake, tunamkumbuka. Ni mzee, alikuwa ya maneno mafupi sana, anaongea maneno machache, lakini kazi ile anafanya ni kazi ya maana. Kwa hivyo ni president ambayo tunasema ya kwamba kati ya ile mapresidents ambayo tumepata katika nchi ya Kenya, yeye ni moja ambayo tunasema ya kwamba kuna mambo ya kukumbuka yeye. Kwa hivyo unaweza kusema ya kwamba tunasema tu Mungu amweke mahali pema na amsindikishe, na tunasema ya kwamba kwa hili president wetu, sababu ni president wa maana ambayo tunamkumbuka na tutamkumbuka. Tumepoteza mtu ya maana na ni mtu wa nguvu, president ambayo alikuwa na maono yale ambayo imesaidia nchi ya Kenya. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana mstaafu wetu MCA kutoka hapa. Watazamaji wapendwa wa Sembe TV, bila kupoteza wakati, wacha tuone huyu mwanabodaboda naye atoe rambirambi kuhusu kifo cha mstaafu Rais Mwai Kibaki.
Ya, kwa siku ya leo ya kwanza nashukuru Mungu. Mimi kwa majina naitwa Simeon Nyakundi kutoka Lolgorian. Mimi langu la kwanza, rambirambi yangu ni kusema kwamba huyu mzee kweli amesaidia vijana. Mimi sababu yeye ndiye alifanya mimi nikawa mambo ya pikipiki, sababu sikuwa nafanya pikipiki hapo awali. But huyu mzee amesaidia sana, juu kama sio yeye ingekuwa vijana wengi wameharibika. So mimi ninamshukuru sana sababu amesaidia sisi. Hata hapa ukiangalia hapa hivi Lolgorian, pikipiki ziko mingi sana. Kila kijana amejiajiri, kijana anafanya kazi yake. Mambo ya wizi siku hizi hakuna, sababu pikipiki imesaidia sana. So mimi rambirambi yangu ni kumshukuru mzee kabisa, sababu Kibaki yenyewe amesaidia sana, amesaidia vijana. Vijana siku hizi wameanza kuwajibika, kipata mzini jioni, akifika kwake amelala, mambo ya wizi imekatika. So mimi rambirambi zangu ni kusema kwamba mzee Mungu amweke pema peponi. Tafadhali mimi nashukuru sana kama mwanaboda boda kutoka Lolgorian. Hata mkiangalia hii sehemu zote mapikipiki unaona ni mingi sana. So na wana boda boda wanashukuru sana, wanashukuru sana, wanasema kweli Mungu amweke pema peponi. But mimi naye ninashukuru sana kwa siku ya leo, rambirambi zangu ndio hiyo sasa.
Asante sana. Kumbuka Sembe TV imekupatia nafasi ya kusalimia watu wawili watatu nao wapate kutoa rambirambi.
Kabisa kabisa kabisa, nami nasema ni asante sana tena mara ingine ya pili ninashukuru sana. So mi nasema kabisa ninashukuru sana kwa katika siku hii ya leo, sababu ninashukuru sana kwa sababu huyu mzee nimekuwa mzee kabisa, amesaidia vijana. Mimi nafikiri kwamba tangia nianze kuendesha pikipiki ama kazi ya bodaboda nimekaa almost miaka 10 na lakini nimeona faida mingi sana, sababu imenisaidia, niko na familia, nimeendelea kimaisha. Ndio maana yake mimi nasema ni asanti sana, Mungu amsaidie sana, amweke pema peponi.
Asante sana, asante sana. Moja kwa moja huko studioni. Kumbuka kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
Ya.
Hapo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka hapa Lolgorian Mlimani.
Lolgorian. Haya, asante sana.